A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Wa ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inshallah namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha tukiwa pamoja hapa katika baiti min buyutillah, tukizungumzia mambo yanayotaalaq na sira ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hasa katika jambo lililothibiti sahihi juu ya safari yake ya Isra na Mi'raj. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuteremshie rehma zake kwa muda wote ambao tutakuwa pamoja hapa, na atupe taufik yaweza kuweza kuyazingatia yale ambayo yanafaa kuzingatiwa katika kisa hichi na katika habari hii iliyokuwa maalum na ni maarufu, kwa sababu jambo lolote likithibiti katika kitabu chake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala linakuwa halina shaka ndani yake, na kama ilivyotangulia kusomwa mbele yetu hapa ayati min adh-dhikri al-hakim ya aya za mwanzo za Suratul Isra imetaja kisa hichi mara moja katika Qur'an, bil akhas katika sura hii Suratul Isra au Suratu Bani Israil. Na sisi tukiendelea katika kuzungumza, tuanze hapo hapo katika maneno haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ndiyo hoja ya msingi juu ya masala hii. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, subhana alladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil harami ila al masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Sura hii imeanza katika neno la kumtakasa Mwenyezi Mungu. Subhana alladhi asra, subhanallah, tanzihan lillah, ametakasika Mwenyezi Mungu. Alladhi asra bi'abdihi, neno asra maana yake ni safari ya usiku. Safari yoyote inayokwendwa usiku katika lugha ya Kiarabu nasema asra, asra fulanun, maana yake kwamba anajulikana huu mwendo aliokwenda amekwenda usiku. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakujalia kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam safari hii amekwenda mwenyewe, lakini tendo la kumpeleka ndio linanasibishwa kwake yeye Mwenyezi Mungu. Subhana alladhi asra bi'abdihi, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka wakati wa usiku mja wake. Na matumizi ya neno biabdihi yana mazingatio vile vile katika mahala hapa, kwa sababu ni neno ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapolitumia katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu anapomnasibisha mja wake kwamba yeye ni abdihi au ibadi, basi mahala hapo huonekana kuna rehma nyingi za Mwenyezi Mungu zinataka kuteremka kwa mja wake.
Kwamba Mwenyezi Mungu ana rehma kwa mja huyo. Subhana alladhi asra bi'abdihi. Pahala pengine Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribu, bila shaka waja wako, waja wangu kama wanakuuliza, wanahangaika kutaka kujua kuhusu mimi, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an. Mahala pengine Mwenyezi Mungu anasema qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah. Matumizi ya neno hili katika Qur'ani yanatumika katika wasaa wa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake au kwa mja wake. Kwa hiyo kupelekwa katika safari hii Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni rehma za Allah. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan. Na watu wa lugha wanasema neno laylan matumizi yake ni taukidun, kwa sababu ilitosha kusema subhana alladhi asra, ametakasika Mwenyezi Mungu ambaye amempeleka mja wake. Asra, asra tumesema moja kwa moja, ikisemwa hivyo kwa lugha maana yake ni safari ya usiku, lakini kuchambua zaidi kwa kusema lailan maana yake ni kutilia mkazo kwamba safari yenyewe ilikuwa kwa usiku mmoja. Isilete fikra kwamba labda asra biabdihi, kwamba safari ilianza usiku na ikaendelea katika masaa mengine mengi, katika misiku mengine mingi, au ikakaririwa mara nyingi. Lakini subhana alladhi asra biabdihi laylan, safari hii ilikuwa ni katika usiku mmoja au baadhi ya usiku, min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, safari ikiwa imeanzia Masjid alharami Makka ila almasjid alaqsa mpaka kumalizikia hatua ya kwanza Baitul Maqdis Sham, Palestine. Wakati huo safari ikifungwa kutoka Makka mpaka Sham kwa siku 20 au zaidi, misafara ikichukua muda mrefu sana, kwa sababu safari zao zikitegemea wanyama. Kafila za wanyama ndio zinazotoka Makka kwenda Sham, rihlata shitai wa saif, zikitoka Shamu kuja Makka na zikitoka Makka kwenda Sham, na ikitumia muda mwingi. Kwa hiyo safari hii aliyopelekwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam lailan, katika usiku mmoja, min almasjid alharam, kutoka Makka mpaka Baitul Maqdis, ilikuwa ni jambo la mu'jiz. Kwa zama zile ilikuwa ni jambo haliwezi kufanywa na binadamu yoyote, na likakanushwa mno, kwa sababu halikuwa linaingia katika akili ya binadamu wa zama zile, kwamba itakuwaje, iaminike vipi kwamba kwa usiku mmoja umetoka hapa umekwenda Baitul Maqdis, alafu umekwenda Mi'raj na ukarudi Makka ndani ya usiku huo huo. Kwa hiyo hata waliokuwa wakimkanusha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakaona hii ndiyo nukta nzuri ya kuthibitisha uongo wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na waliolichukulia himma katika kulitangaza hilo walikuwa ni mushrikin, Hata waliokusanya watu pale baada ya kurudi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa kina Abu Jahali. Tukukusanyie watu utasema mbele ya hadhara? Akamwambia naam, waiteni watu nitawaambia juu ya safari hii. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempeleka mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari hii adhim ambayo ameitaja katika kitabu chake kitukufu, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharami ila almasjid alaqsa, kutoka Baitul Haram Makka mpaka Masjid al-Aqsa Sham. Na mapokezi ya hadithi yanasema safari kweli ilianzia Masjid al-Haram, kwa sababu yako mapokezi yaliyopokewa kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika usiku ule alikuwa amelala nyumbani kwake, lakini akaondoka nyumbani kwake akaenda katika Masjid al-Haram, na Jibril akakutana naye katika Masjid al-Haram, akamtayarisha kwa ajili ya safari hii. Moja katika mambo ambayo aliyafanya kwa Jibril, kama inavyosimuliwa na baadhi ya riwayat, kwamba alimtaka akoge kwa maji ya Zamzam au alimkosha kwa maji ya Zamzam, akamtoharisha vizuri kabla ya kuondoka safari hii. Na mabda as-safari ilikuwa pale pale msikitini ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasimulia kwamba utitu bil buraq, msema nimeletewa mnyama wa kupanda, wa huwa dabbatun abyad, alikuwa ni mnyama mweupe, fawqa alhimar. Akisimulia kimo chake anasema huyu ni mkubwa zaidi kuliko punda wa kawaida, waduna albaghli, lakini mdogo kuliko farasi, kwa hiyo yuko kati na kati. Na fakana yadau hafiratahu ila inda muntaha tarafi, safari ilikuwa ya namna hiyo kwamba anaweka kwata zake katika safari hii, akinyanyua basi anapoweka maanake ni mwisho wa kuona kwake mbele. Kama anaweza kuona kilomita 1 mbele, maanake mwendo ulikuwa wa namna hiyo, sio kwamba anakanyaga kila sehemu, lakini akiondosha miguu yake hapa, basi pengine inasimama mbele kwa mwendo wa kilomita 1. Na walillahi almathalu al'a, Mwenyezi Mungu ana uwezo mkubwa kwa analolitaka. Waliokanusha zama zile safari hii walisema hili jambo mustahil, lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuonesha sisi alhamdulillah tulio katika zama hizi, Mwenyezi Mungu anatuonesha hatuna haja ya kutaajab, kwa sababu sasa hivi binadamu tu wa kawaida amefikia na uwezo huo. Tulivyoviunda sisi vina uwezo huo sasa hivi wa kutoka Makka kwenda Baitul Maqdis, pengine si mara moja sasa, sio katika usiku mmoja, pengine katika usiku mara 10 zaidi. Anaweza mtu kwa kutumia vyombo vya kisasa na nini akenda Makka na Sham mara kadhaa katika usiku mmoja, kwa sababu ni safari sasa zitachukua dakika chache tu. Kama binadamu wa zama hizi anaweza hilo, ashindwe Allah subhanahu wa ta'ala kumpeleka mja wake Na ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala qadimun, uwezo wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala na ilmu yake umetangulia kila kitu. Walillahi almathalu al'a, Mwenyezi Mungu kila tunaloweza sisi yeye analiweza zaidi. Kwa hiyo hiyo ituoneshe wazi kwamba hii safari haikuwa na shaka ndani yake. Na wanazuoni wana kauli mbili katika masala hii, na kauli ya jamhur ambayo ni sahihi ni kwamba dhahaba biruhihi wa jasadihi, na hii ndiyo inavyotakiwa ionekane Isra ilikuwa hivyo, biruhihi wa jasadihi. Manake amekwenda Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa yumacho na kiwiliwili chake kimeondoka. Ama wanaofanya kutaka kuleta taklil katika sha'ni ya Isra na Mi'raj ni kusema kwamba dhahaba biruhihi fil manam, na hii sio madhhabu ya ahli sunna. Hivi sivyo walivyokwenda wanazuoni wetu kusema kwamba safari hii ilikuwa ni safari ya usingizini. Ikiwa safari ya usingizini, maana yake ni sawa sana kuota tu, kwamba yuko pale pale kalala kitandani, kaota, kapanda mnyama huyu, kafika Baitul Maqdis, kaondoka, akaenda wingu wa kwanza mpaka karudi, mwili uko pale pale. Hapana, wanazuoni wanasema dhahaba biruhihi wa jasadihi, kwamba ameondoka Makka kwa roho yake na kiwiliwili chake, kwamba sio safari ya kuona kwamba kapitishwa hatua kwa hatua mpaka karudi. Hapana, ni kiwiliwili chake, ameondoka bijismihi bijasadihi, kwamba yeye mwenyewe. Haina ulazima wa kutaka uthibitisho kwa watu waliolala katika nyumba yake kama walishuhudia hayupo au namna nyingine, hasa kwa kuwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika siku zile za da'wa akitumia sana wakati wake wa usiku katika mambo ya ibada, na hiyo haikanushi na mtu yoyote kwa kusema kwamba hakuwepo nyumbani au alikuwepo, kwa sababu ilikuwa ni dasturi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika usiku mkubwa kutoka nyumbani kwake akaja Masjidil Haram, au akatafuta faragha yoyote katika siku zile ngumu za da'wa. Kwa hiyo safari hii tunapoisoma na tunapoifahamu na tunapoisikiliza, tujue kwamba ni safari ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikwenda katika safari hii akafika Baitul Maqdis akiwa yeye mwenyewe kwa roho yake na kiwiliwili chake, kwamba si kama alikuwa imempitia tu ndani ya usingizi kama wanavyosema baadhi ya wanazuoni ambao wanapunguza shani ya Isra. Manake ikiwa safari ya usingizini, manake ni sawa sana mtu yeyote yule kuwa ameota jambo, amefanya amefanya mpaka akazindukana, basi ndo amekwenda. La, pana. Hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kwa mwili wake, kiwiliwili chake, kaondoka Makka khalis, na akafanya mashhadi yote aliyoyaona binafsihi na kiwiliwili chake. Hikma ya jambo hili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelieleza Katika aya hii, linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir, ili tumuoneshe, ili tumtambulishe, min ayatina, katika mambo yanayoonesha qudrat Allah subhanahu wa ta'ala. Innahu huwa samiul basir, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia yanayosemwa, ni mwenye kuona yanayofanywa. Safari ya Isra imekuja wakati wa shida, wakati ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yuko Makka analingania watu kwa jitihada kubwa, lakini waliokubali Uislamu walikuwa ni wachache. Kwa hiyo moja katika faida, moja katika hikma alizozitaka Allah subhanahu wa ta'ala katika kumpeleka mtume wake safari hii ni taslia, kutuliza moyo wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ili asione jambo analolisimamia kwa jitihada zote kwa muda mwingi halileti matunda ya haraka sana. Wanazuoni wa sira wameikhtilafiana juu ya wakati wa Isra. Kuna kauli nyingi, lakini kauli maarufu yenye nguvu ambayo ndiyo tunashikamana nayo sana, hasa hasa watu wa madhhabu al-Imam Shafi'i na wengineo katika wanazuoni, kwamba Isra imefanyika mwaka wa 10 walbi'tha, na inaungwa mkono sana kuliko kauli nyingine ambazo hazina hoja. Wakati mwingine wengine wanasema imetokea mwaka wa mwanzo wa bi'tha, wakati mwingine wengine wanasema mwaka wa pili, mapema mapema. Swala la Isra limechelewa kidogo, na Imamu Nawawi analiunga mkono hilo kwamba Bibi Khadija radhiyallahu anha amefariki mwaka wa 10 wa bi'tha, na amefariki Bibi Khadija bado lam tufradhu sala, sala haijafaradhishwa, na sala imefaradhishwa katika yaumul mi'raj, sala imefaradhishwa katika safari hii, na Bibi Khadija kaondoka bado lam tufradhu sala, sala tano hazijafaradhishwa, na amekufa mwaka wa 10. Kwa hiyo haiwezi kuwa Isra na Mi'raj kwamba ilifanyika mapema sana, lazima iwe ni habari iliyochelewa. Na arrajih inda ulamauna ni kwamba safari hii imefanyika mwaka wa 10 baada al-bi'tha, katika mwezi wa Rajab, na waliohadid muda wamesema katika tarehe kama ya leo. Kwa hiyo miaka 10 ya kulingania watu katika dini ya haki ilikuwa haijazaa matunda makubwa sana. Waislamu walikuwa wachache, Makureishi walikuwa wameshikamana sana kuzuia Uislamu. Mtume akajaribu kuwapeleka masahaba zake Habasha, amejaribu yeye mwenyewe kutoka kwenda Taif kutafuta makhraj ya Uislamu upate nguvu, lakini yote akawa hayajasaidia. Na baada ya safari hii ya Isra na Mi'raj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo Akafungua Uislamu, kwa sababu mwaka uliofuata ndio zikawa zinafanyika bai'a za Ahlul Madina. Tendo la Isra likaja likafuatiwa na tendo la bai'a, bai'atul ula wa thania. Watu wa Madina wakaja kufanya bai'a siri kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndiyo ikawa tena intilaq ya nguvu katika dola ya Kiislamu kuelekea Madina, na Uislamu haukusimama tena, ukapata nguvu moja kwa moja. Katika mambo ambayo yalimpa nguvu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika safari hii ya Isra na Mi'raj ni kukutana na mitume alayhimus salam, watu ambao ndani ya miaka 10 ya Uislamu akiwa Makka amesomewa sana habari zao. Qur'ani iliyoshuka Makka sehemu kubwa ilikuwa ni qisasul anbiya, kasomewa sana, kaelekezwa sana habari za Musa, za Isa, za Ibrahim, za Nuh na wengineo mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kaelezwa kisasi hizo na zimempa mafunzo makubwa. Lakini watu wanasema laisa man raa kaman sami'a, mwenye kuona ni tofauti na mwenye kusikia. Kwa hiyo aliposomewa habari zile qisasul anbiya zote, katika hikma zake ni kumpa nguvu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba hawa wote walipata shida wakastahamili, na mwisho nusra ya Mwenyezi Mungu ikateremka. Kwa hiyo na wewe stahamili, fasbir sabran jamila. Lakini sasa Isra kama ilimkutanisha na mitume hawa mmoja baada ya mmoja, wale ulul azmi min ar-rusul aktharuhum, hii ikafungua zaidi kifua cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na alikuwa toka mwanzo ana yaqini juu ya nusra ya Mwenyezi Mungu. Lakini kama vile ambavyo tumesema kwamba jicho la kuona si sawa na la sikio la kusikia. Habari unasikia ni tofauti na ile ambayo unaona kwa macho yako. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu alitaka amuoneshe mwenyewe mambo mazito ambayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaona katika safari ya Isra na Mi'raj. Safari ilianzia Makka na ikafikia Baitul Maqdis, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika Baitul Maqdis, akamfunga mnyama wake katika sehemu ambayo ilikuwa ni dasturi kwa mitume waliopita na wao kufunga mnyama wao hapo. Hakuwa na hayo kwamba ni ilmu yake kabla ya hapo, lakini imesadif kwamba pale alipomweka ndipo alipokuwa wakiweka al-anbiya min qablihi. Fadakhala al-masjid wa salla rak'ataini, Mtume ameingia katika Baitul Maqdis na akasali rakaa mbili. Kuna kauli inayosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam salla imaman bil anbiya, kwamba amekuta pale kuna jumla ya mitume na yeye akawasalisha rakaa mbili hizo za jamaa. Na wanazuoni wengi kina Qadhi Iyad na wengineo wanachukulia katika hoja kwamba mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam Kwamba yeye ni afdalul anbiya, kwamba salla bihim imaman, hakuna yeyote aliyetangulia kusalisha mahala pale isipokuwa alitangulizwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Na hoja nyingine wanazitoa kwamba Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam hata siku ya Kiyama ndiye atakayesimama mbele ya hadhara ya watu wote, mbele ya mitume wote. Yeye ndiye atakayesimama, atakwenda kusujudi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, mbele ya arshi ya Mola wake subhanahu wa ta'ala, na kumuomba Allah ili waje wafanyiwe hisabu zao. Kila atakayeendewa katika mitume atasema mimi lastu ahlan bidhalik, mimi nafasi hiyo si yangu na wala siwezi, mimi nina jambo kadha, mimi nina kadha. Ataendewa Nabii Adam atatoa udhuru, ataendewa Musa atatoa udhuru, ataendewa Ibrahimu atatoa udhuru. Lakini atapoendewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam atasema mimi ndiye mwenye jambo hili, mimi ndiye ninastahiki hilo. Kwa hiyo kubeba kwake jukumu hilo la kusimama yeye mbele ya binadamu wote wa umma zote na mbele ya mitume wote ni dalili wazi kwamba yeye ni ashraful anbiya, afdalul anbiya wal mursalin. Baada ya kufika katika Masjidi al-Aqsa, sehemu ya kwanza ya safari ikawa imemalizika, na wakaanza safari ya pili ya kuelekea katika mbingu saba, mmoja baada ya mmoja. Na alikwenda safari hii pamoja na Jibril alayhi salam. Wa kana Jibrilu yastaftihu, na Jibril alikuwa akifika katika kila wingu akaanza bisamai dunia, istaftaha Jibril, akaomba kufunguliwa. Na hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anayosimulia anatuambia kwamba istaftaha Jibril faqila man anta wa man ma'aka, akaulizwa wewe nani na nani umefatana naye? Akajitambulisha kwamba mimi ni Jibril wa ma'i Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Malaika waliokuweko hapo wakataajab, wakawa wanamuuliza waqad bu'itha, shafika wakati wake tayari, huyu mtume huyu muda wake umefika. Qala na'am. Fafutiha lahuma, ikafunguliwa, wakapita katika uwingu wa kwanza, wakakutana na Nabiyullahi Adam alayhi salam, akasalimiana na Nabii Adam, fawadaa lahu bil khair. Nabii Adam akamtambulisha na akamwombea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kila la khairi, yeye na umma wake. Kisha safari ikaendelea katika uwingu wa pili, akakutana na Nabiyullahi Isa alayhi salam. Lakini kila wanapoingia katika safari hii kutoka uwingu wa mmoja kwenda mwingine, ni ishara kwamba mbingu zote zinakuwa zimefungwa na inahitaji idhini ya kufunguliwa. Na Jibrili hufanya hivyo, kila panapohitaji kufunguliwa huomba. Istaftaha Jibril thaniyan wa thalithan wa rabi'an wa khamisan wa sadisan wa sabi'an, zote hizo Jibril alikuwa akiomba. Shani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua. Sisi tunachokiona mbele yetu ni wingu mmoja wa dunia, na hata mapito yake hatujui wapi panafunguliwa, lakini kuna sehemu ambayo Jibril amefika na akaomba kufunguliwa, na mbingu zote kwa utaratibu huo huo.
Na kila alipopita kwa hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa swala hilo hilo, man anta wa man ma'aka, wewe nani na nani uliyefatana naye? Na anajibu hivyo hivyo kwamba mimi ni Jibril na niliyefatana naye ni Muhammad. Na hii ni dalil ya kwamba licha ya kwamba Jibril akitumia safari hizo mara kwa mara, lakini malaika waliokuweko hapo walikuwa wanajua habari hizi kwamba nyinyi mtakaa mpaka atakuja akhirul anbiya'i wal mursalin, na kuja kwake kutakuwa ni alamati saa, kwamba basi akija khatamul anbiya maana yake tayari ndiyo dunia tunamaliza, tumefikia mwisho. Na ndio maana malaika wa sehemu hizo wakawa wanataajab, au qad bu'itha, muda wake umefika? Qala na'am, waambiwa naam, muda wake umefika. Na yuftah lahu, akakutana na katika uwingu wa tatu Nabiyullah Yusuf, na wa nne Nabiyullah Idris, wa tano Nabiyullah Harun, wa sita Nabiyullah Musa, na uwingu wa saba akakutana na Nabiyullah Ibrahim. Wote hawa anasalimiana nao na wanamuombea dua. Baada ya hapo akaanza kuona min ayati rabbihil kubra, katika mambo makubwa aliyoyaona Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akayasimulia katika hadithi hii ndefu kwamba ameshuhudia kwamba kuna malaika 70,000 malak yadkhuluna fil baiti al-ma'mur kulla yawmin wala yaudun, kwamba kuna malaika wanaingia mahala hapo patukufu, wanakwenda kufanya tawafu katika arshi Rahman kwa idadi kubwa, takriban 70,000 malaki, malaika 70,000 kwa kila siku. Na anayepata nafasi mara moja hapati nafasi ya kurejea tena tawafu hiyo, kama vile ambavyo sisi tunakwenda hija na wao wanapata nafasi ya kwenda kufanya tawafu mahala hapo, na idadi yao wanaoingia ni kubwa, na anayepata wasaa mara moja kuingia mahala hapo akafanya tawafu yake hapati tena nafasi nyingine, kwa sababu idadi ya malaika ni kubwa zaidi. Na hii ni dalili kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametakasika. Mwenyezi Mungu hahitaji kitu kwa waja wake. Kama ni ibada, kuna viumbe wanaofanya ibada kwa upeo huo. Kuna malaika kazi yao ni kusujudu tu, kuna malaika kazi yao ni kurukui tu, kuna malaika wanamiminika kwa siku moja kwa idadi hiyo. Ameshuhudia hilo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika safari hii Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata nafasi ya kumuona Jibril katika haia yake ya vile anavyokuwa, kwa sababu Jibril alaihi salam anateremka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati mwingine katika suratu Basharin, mtu wa kawaida. Siku aliyopewa wahi alianza kuteremka akiwa kama ni malaika katika sura yake ya ukamilifu wake. Ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akielezea habari ya kuteremka wahi kwa mara ya kwanza alipokuwa katika Jabali Nur, Ghari Hira kule, akisema Kwamba kila anakoangalia anaona kiwingu, anaona kitu kinateremka mashriq na maghrib, kimefanya ghata samai dunia, imegubika wingu wote wa dunia, na kinakurubia tu kila wakati inamkurubia, mpaka alipofika mbele yake tena akawa katika sura ya binadamu wa kawaida. Na mara nyingine nyingi akiteremka katika sura hiyo. Na tumesoma katika hadithi kwamba hata masahaba radhiallahu anhum wamewahi kuona ugeni wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akijiliwa na Jibril. Katika hadithi aliyosimulia Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, jaa ila Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam rajulun shadidu bayadhu thiyab shadidu sawadi sha'r, kwamba amekuja mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nguo zake ni nyeupe mno na nywele zake ni nyeusi sana. Wala yura minhu atharu safar wala yaarifuhu minna ahadun, katika sisi hapa hakuna tunayemjua. Madhali hatumjui sisi, manake huyu mtu anatoka mbali majangwani, na madhali anatoka majangwani aje hapa mchafu mchafu. Ndio safari zilikuwa hivyo. Ikiwa anatoka mbali, manake aje hapa kachoka na nguo zimechafuka na yeye kajaa vumbi. Kama si hivyo, akija maridadi, manake ni mtu anayetoka karibu tu hapa, kakoga nyumbani kwake kaja hapa maridadi. Lakini anasema mgeni huyu hakuwa hivyo, kaja nguo zake nadhifu, nywele zake zina ng'ara weusi, haonekani kama amechoka. Akaja akamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya Uislamu na juu ya ihsan. Kisha akaondoka, na yeye alikuwa anauliza na kishajibiwa, anasema sadakta. Watu wakamuuliza, nani huyu ya Rasulullah? Anakuuliza kisha anasema sadakta. Akamwambia hadha Jibril jaa liyuallimakum dinakum. Yule aliondoka alikuwa ni Jibril, kaja ala surati insani bashar. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemuona Jibril katika mara mbili, siku aliopewa wahi na siku hii ya Mi'raj. Akamuona kwa mara nyingine, na inaelezewa vizuri habari yake katika Suratu Najmi, ma kadhaba alfuadu ma raa afatumarunahu ala ma yara walaqad raahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, kwamba amemuona kwa mara ya pili Jibril akiwa katika umbile lake la kawaida vile alivyo, katika mahala kwenye wasaa mkubwa na umbile lake kubwa na utukufu wake mkubwa. Huko amemuona kwa mara ya pili, na kama wanavyoelezea wanazuoni kwamba Jibril alayhi salam alifuatana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka akafika mahala akatanazal Jibril, akasema mimi mwisho wangu hapa, sasa wewe nenda, taqaddam ya Muhammad, mimi sina nguvu tena, sina uwezo tena wa kwenda zaidi hapa nilipofikia. Mahala hapo ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa auha ila abdihi ma auha, Mwenyezi Mungu akampa amri mtume wake sallallahu alaihi wasallam yale aliyotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumfahamisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na lililokubwa zaidi lililopokewa katika mahala hapo ni kufaradhishiwa ibada ya sala. Alikuwa amekusudia katika safari hii ya Isra na Mi'raj Kufaradhishia umma huu ni sala 50. Fafuridha alayhi 50 salata. Katika mambo ambayo alipewa kwanza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kukabidhiwa ibada ya sala 50. Na wanazuoni wanazungumza utukufu wa sala katika jambo hili, kuona kwamba sisi tuna mambo ambayo tumefaradhishiwa ya zaka na saumu na hija, lakini haya yote yameteremshwa katika sura ya kawaida kwamba amekuja nayo Jibril kama ni wahi, isipokuwa jambo la sala kwamba limefaradhishwa katika uslubu huu, katika usiku huu, katika namna hii. Bila shaka yaliyozungumzwa katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya fadhila za sala na umuhimu wake, Mtume aliposema awwalu ma yuhasabu inda Allah yawm al-qiyama hiya as-salah fa in salahat salahat al-a'mal wa in fasadat fasadat al-a'mal, kwamba sala ni kitu cha mwanzo kitachohesabiwa. Tariku salati mamqutun wa ala ghairi al-islam yamut. Kuna hadithi nyingi zinazoonyesha kwamba sala ni ibada yenye umuhimu mkubwa inayofaa kupewa mazingatio katika siku ya kama leo tunapozungumzia kwamba kufaradhishwa kwake kulikuwa namna hii, na hata kwa kuwa hatuoni namna yoyote ile ambayo Muislamu anasameheka nayo, ikiwa mukallafun aqilun balighun, basi hakuna namna yoyote ile ya kufanya i'tidhari juu ya sala kama zilivyo i'tidhari katika ibada nyingine. Yawezekana usifunge ukatoa fidia, yawezekana usende Maka kama huna uwezo, yawezekana usitoe zaka kama huna uwezo, lakini hakuna namna yoyote ile ukasema mimi sala nasalimika nayo. Kama uko hai turzaq katika dunia hii, wewe utawajibikiwa na sala. Mzima au mgonjwa, unaweza kusimama au huwezi, unayo maji ya kutia udhu au huna, ukiwa nyumbani au safarini, bali hata kama uko vitani, Mwenyezi Mungu katika taratibu zote hizo ameweka kwamba sala iwe ni kitu cha kutekelezwa. Na kwa uzito wake huu ambao tunaona imefaradhishwa katika namna ya kipekee. Mwanzo wa kufaradhishwa sala kama ilivyosimuliwa na hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipozungumzia safari yake ya Isra, kanat 50 salatan fi yawmin wa layla, kwa masaa 24 haya sisi tulikuwa tusali mara 50, 50 sala, na alizipokea hivyo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hadithi inasimulia kwamba aliporudi kufika uwingu wa sita, ndio Nabii Musa baada ya kuagana naye akamdadisi, ma furidha laka wa li ummati, mmepewa jukumu gani huko? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia furidha alaina 50 sala. Akamshauri Nabii Musa alaihi salam mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, farji ya Muhammad wasal rabbaka yukhaffif laka wa li ummatik, rudi kamwombe Mwenyezi Mungu takhfif, omba kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala afanye takhfifu juu ya ibada hizi. Akarejea Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kila alipofika kwa Nabii Musa alaihi salam akimshauri rudi tena, akarudi mara kadhaa mpaka zikabakia sala 5. Mtume akasema hizi sasa naona tabu, astahi, naona tabu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kurudi.
Hata hizi tano sasa, na nimeshaambiwa kwamba man addaha, mtu.